Naitwa Waikena Steven, natoka Migori. Unaona natoka hiyo side nyingine, na tunasema sisi ni one. Asante sana wanabunge. Bunge power. Nimesema mimi ni katibu mkuu wa NGA. NGA inamaanisha New Generation Aspirants. Na nirekebishe jambo moja, hao watu wa serikali hamta threaten kwa sababu sisi ni vijana. Nimesikia mtu ameongea hapa. Na tunaenda kusimama so many political positions in this country. And one thing I want to add ni kwamba even if it will take Sifuna to be the president, if it will take whoever it will take, whether a young guy like myself, our main aim ya kushika kura ni Ruto aende nyumbani.
Yes. Yes.
Bunge power. Tunaelewana ama tuelewani? Si ni one term. Wapende harambee, harambee. Si namna hiyo.
Hata uonekane kwa media.
Hawa watu wa serikali hata wanatuambia ati mambo ya hiyo ni upuzi ya hali ya juu.
Songa kando bwana, unaharibu.
Ati wanataka a very good senator. One of the best senators we have in this country is Godfrey Osotsi.
Yes.
And kwa nini waende wapange Osotsi atakiwe alafu waseme kuna kitu inaendelea Karen Hospital? Kwani ulitaka aende kutibiwa hospitali gani? Ulitaka aende Kisumu ndio atibiwe pale na pale ndio ameatakiwa? Bwana, tukue serious na vitu zingine tunasema. Bwana Spika, na nilisikia ukirectify na ninashukuru sana kwa hiyo. Unajua kazi ya hospitali ni kutibu.
Nilibadilisha channel yenye watu wako leo.
Hospitali ambazo wamedilapidate kila kitu. Ati wanakuja kusema SHA inafanya na hizi, kwani nyinyi si mnaendaka hospitali? Na kwanza sisi watu hapa kijiji ndio tunaumia zaidi.
Mimi si ni channel ya hapa.
Inafanya ama haifanyi? Alafu anakuja kusema kwani mlikuwa mnataka enda atibiwe kwa ile hospitali ya chini ya Kisumu?
Ukiwa huko juu. Mimi nilikuwa huko juu.
Tunaelekea wakati wa siasa.
Nimekukumbuka.
Tunaelekea kipindi cha siasa. Bunge power. Bunge power. Kipindi ambacho tunaelekea saa hii ni kipindi cha siasa.
Nakuanga Jacaranda.
Kwa hiyo mimi ningeomba wanabunge na wale wote wananchi wa hii Kenya yetu,
Sasa leo nimekuja kutafuta huko bana. Kanda watu wanateremka huko chini.
Lakini hapa uko sawa, kuliko pale tulikuwa tumejifinya finya.
kitu kimoja ambacho tunafaa kufanya na to run away from that, hata kama uko serikali na kama hauko serikali, jameni, mambo ya goons sio kitu mzuri.
At least watu wako hivi. Yes. Mimi bado niko tu.
Imagine wale wengine wameongea hapa, nimeona ni wazazi.
Mimi niliona kuna time channel yenu ilienda.
Imagine wewe mtoto wako anaendesha bodaboda.
Niliona
For example, what happened yesterday, mabodaboda walikuwa wanatakiwa na goons.
Samanai. Samanai. Ilikuwa Samanai TV.
Bodaboda wengi tuko hapa tunafanya bodaboda.
Na hii sasa hii ni group.
Unaamka asubuhi
Ziko mbili.
Iko mbele.
unaenda kutafuta, alafu ile 200 umepata, goon anakutoa.
Sasa ile ilibaki ni kuna anafanya ile music
Surely. Is it a good thing? Si ni kitu mbaya? Kwa hiyo sisi wote wale tuko serikali na wale hatuko serikali, mimi siko serikali, wale wako serikali na wale
Niliona music hivi zile za Lingala.
za Lingala.
hawako serikali, mambo ya goonism should end. Sisi wenye tuna support,
Nimekuwa imefika subscribers wangapi kwa hii?
serikali, naona nyinyi ndio mna support, mnasema oh good.
Hii ndo nimeanza iko na miaka na kitu.
Nilikuwa na mimi nikipita nikienda nyumbani Migori, kuna nyumba fulani niliona pale ya mtu anaitwa, nilisikia was the most
Mbona kuendelea na ile ingine kuwekelea bado
Ah, ile iko sawa bado inaendelea.
powerful guy in this country. Alikuwa anaitwa Hezekiah Oyugi. Wale mnaenda hiyo side, si mnaonanga
iko
Rongo town.
hiyo nyumba imefanya aje? That is to say power is fleeting.
Sasa nitakuwa nakuja huko. Si inakuwa
Power is transient.
Saturday jioni kuanzia tuseme saa 5, lakini mzuri ni Sunday.
Power is transient. Whether you are in a political position or in power, my brother, my sister, itakuja kuisha siku moja.
nitakuwa nakuja huko
Sunday.
Na ikiisha hiyo siku ndio utajua kwamba vitu hubadilika. Na at the end of the day, sisi wote tutakufa. Juzi tulikuwa hapa comrade, sahii wanafanya, nyinyi mko na watoto university. Sahii comrade wanafanya mtihani. Whatever is happening kwa hizi universities is so bad. Wameleta kitu inaitwa new funding model. Hii funding model wanakaanga miezi 3 ama mwaka moja ndio wana realize kumbe huyu baba yake ni mwalimu. Na wale walikuwa wamemweka bandi nyingine. Unakaa miezi 3 umeclear fee, wanaongeza fee nyingine. Mnanielewa? Wewe kama mzazi, mtoto anafaa afanye mtihani next week. Alafu leo umeambiwa unafaa kulipa 15,000 na ulikuwa umeclear fee na unaishi hapa Mukuru kwa Njenga. Utafanya nini? That is a very big problem. So the funding model is not working. Kwani tukisema hiyo wanasema sisi ni wabaya na nyinyi sisi ndio tunaumia. Mnapenda hiyo ama hampendi? Kwa hiyo hii funding model ni mbaya. Na ni nani alileta? Na alileta kwa nini? Atafute nini? Enda kwa hizi parastatals sasa hii angalia.
Zinalia.
Hapo umeongea.
Tunaelewana?
Sambamba.
Angalia hawa watu wanafanya kazi. Yaani kuna mzee nilisikia jana wanaita Fossil. Ati anasema ati president asimame, asimamishe mambo ya rally. Na yeye ndiye anaanzisha rally. Ati alafu mtu anasimama hapa ana support Atwoli. Bwana, tuache upuzi ingine. Atwoli afanye nini? Aende nyumbani? Kwani kuna watu hii Kenya hawezi kuwa secretary wa kotu? Si hata
Serikali inafunga.
Asante. Kwa hiyo ile kitu mimi najaribu kuambia ni kwamba vijana tushike kura zaidi na zaidi. Wazee nyinyi hata mkiendelea kutusumbua tutadili na nyinyi. Ati mnatuambia ati tushike ati hiyo kura tutapea Ruto. Ya nani? Hata nyinyi wenyewe you should be fearing voting for William Ruto. You should be fearing voting for William Ruto. Huyu William Ruto mwenyewe sikiamba nyinyi si mnajua nini ilifanyika last time? Ni historia. Acha nikwambie, historical determinism is a recipe for political quietism. So huwezi niambia ni historia.
Mwambie bwana.
Historia ndio inafanya tuishi leo. Watu bila kufuata historia hatuwezi kuwa, my brother.
Mwambie kwa Kiswahili hajasoma. Mwelezee kwa Kiswahili. Hajasoma.
Oh. Nilikuwa nasema hivi, ukiangalia historia ndio inafanya tuwe sasa hivi wale tuko. Tuko na baba wa taifa aliyetuacha, amepigania demokrasia. Hiyo ni historia. Tunamkumbuka kwa nini? Alikuwa baba wa taifa. Na bila baba Raila Amolo Odinga ambaye alikuwa baba wa taifa, rais wangu ambaye mimi natambua, mimi nilimpigia kura, ambaye mimi natambua, hatungekuwa tukiwa na demokrasia kama hii. Ndio maana leo bunge la mwananchi tuko hapa, watu wana support government, watu wana support one term. Tunaelewana? So that is democracy. Na hiyo ndio uzuri wa demokrasia. Nimalizia na kusema hivi, Sifuna wanaenda different places. Na ile kitu Sifuna wanasema ni kwamba if it will take anyone to remove William Ruto is his or her political right. So constitutionally Sifuna anaweza kuwa rais, wewe unaweza kuwa rais, mimi naweza kuwa rais ama mtu mwingine. Kwani hapo shida iko wapi? Kwa hiyo hawa watu wanasema ati Linda Mwananchi is a bad thing. Bana, wacha nini na Linda Mwananchi? Wacha waende kila mahali, wacha watangaze injili, waseme kwamba ile kitu inatusumbua ni hii na hii na hii. Na wakiulizwa ati hakuna agenda, agenda hata ikiwa one term, kwani si ni agenda? Na actually hakuna agenda ingine, agenda ni one. Harambee! Bunge viva! Viva bunge viva! Asanteni sana na Mungu awabariki.
Na hujatusi mtu.